Haitaki mtu wa kawaida.
Amen.
Mafanikio hayataki mtu wa kawaida. Yanataka mtu ambaye ametofautishwa kabisa na wengine.
Amen. Amen.
Sasa wakati ambao unatakiwa ulie, jipe time. Angalia kushoto, kulia, angalia magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Mwandishi mmoja Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame nini?
Milima.
Milima. Niangalie msaada wangu unatoka wapi? Alafu anasema msaada wangu upo wapi?
Katika Bwana
Upo katika Bwana aliyezifanya mbingu na nini?
Yes.
na nchi.
Mbingu na nchi. Maana yake hata nikiangalia katika milima yote hakutakuwa na msaada.
Yes. Amen.
Ijapokuwa watu wakikaa milimani ndio huwa wanaweza kuwapiga mabondeni.
Amen.
Sasa nimeangalia milima lakini bado msaada upo katika Bwana. Kwa hiyo kwenye jaribu ambalo ni mlima bado msaada upo katika Bwana.
Amen.
Kuna macho natakiwa kuwa nayo katika Bwana.
Amen. Amen.
Yaani kuna uono wa kimungu natakiwa kuwa nao, ambao huo utasitisha machozi, utaruhusu maamuzi.
Amen. Amen.
Maamuzi.
Amen.
Utasitisha kilio, utaruhusu maamuzi. Sasa hakuna maombi ya kilio wakati huu Yesu yupo. Kuna nyimbo moja sijui, siwezi kuimba sababu sijaishika, sijaikalili. Inasema kwa nini niumie wakati Yesu yupo? Yaani kwa nini nilie wakati Yesu yupo? Ungekuwa haupo ilibidi nilie. Ungekuwa haujafunuliwa ilibidi niteseke. Sasa kwa kuwa umefunuliwa upo, hakuna. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Hiyo ni ya ufahamu wa kiroho.
Amen.
Sasa kuna mwingine anasema mchungaji, bado niko kwenye mabano kwa sababu itabidi tu nilie kwa sababu hakuna nakoona. Na njia za Mungu haziko kwenye njia zako, ziko kwenye njia zake.
Amen.
Iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni kwa mtu.
Ndio.
Niliwahi kuambia njia ya machoni kwa mtu inayompendeza yeye huwa haina hatima.
Amen.
Hainaga hatima.
Yes.
Ila njia inayompendeza Mungu kwa mtu ndio ina hatima.
Amen.
Kwa usipoteze muda kukaa karibu na mtu akawa anakupa njia zake, lakini za Mungu hauzipati.
Yes. Amen.
Njia za Mungu zina hatima.
Amen.
Tunafika kwanza katika Mungu ndio tunafikishwa kwa watu.
Amen.
Ukitaka ufikishwe kwa watu kabla hujafika katika Mungu, huwezi kuwa sawa kwa watu.
Amen.
Yaani inatakiwa nikamilike kwenye kijiti kinachowaka moto, ndio nikamilishwe kwa watu ambao wako Misri, kwa watu ambao wana miradi, kwa watu ambao wana mifumo mjini, kwa watu ambao wana maendeleo mjini.
Amen. Yes. Amen.
Yaani lazima nikamilike kwenye kijiti kinachowaka moto wakati ambao wengine hawanioni,
Amen. Amen.
wakati ambao watu hawapati hata taarifa zangu.
Amen.
Huo wakati huo hakuna hata mtu ambaye ananipigia simu, ananitumia message. Hakuna hata mtu anayeniona muda ambao naambiwa vua viatu, muda ambao naambiwa nakushapu kwenye tabia hii, muda ambao naambiwa ninakutolea hiki kwa sababu hii, muda ambao naambiwa huyu hatakuwa rafiki kwa sababu hii.
Yes. Amen.
Ule muda hakuna atakaye kuwako.
Amen. Amen.
Lakini ndio muda ambao ninafikishwa kimungu, alafu ninafikishwa kwa watu.
Amen. Amen.
Niliandika mtandaoni, wale ambao mpo kwenye group la WhatsApp, niliandika Mungu hakutaka ufike tu, Mungu alitaka ufike ukiwa umebadilika.
Yes.
Amen.
Alitaka ufike ukiwa umekamilishwa. So kuna mengine ni mchakato wa kiroho, anakushepu ili unapotakiwa kutokea kwa wafalme kama Esther, unatokea kinyume na taratibu, kwa sababu mamlaka rohoni inatambua namna ambavyo umekuwa shaped.
Yes. Amen. Amen.
Hakuna mtu atakuuliza mara tatu mara nne, hakuna mtu atakuuliza mara tano mara sita,
Yes.